Sasa faraja ya leo ni kwamba eneo hili ambalo Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu ameliwekea nguvu na ameongeza bajeti la kuhakikisha kwamba Wizara ya Afya inasimamia mwenendo wa utoaji wa huduma za afya hapa nchini, kuhakikishia Watanzania kwa usalama wao, uhakika wa afya yao, kwa kutoa huduma maeneo yote nchini mpaka vijijini. Serikali imefanya kazi kubwa kujenga maeneo ya kutolea huduma, lakini serikali inahitaji sasa tupate vifaa tiba, madawa na aina nyingine yoyote ile inayoweza kuingia kwenye utoaji huduma wa afya. Africhem hamko nyuma, mmegundua hilo kwamba serikali ina msisitizo kwenye eneo hili, mmekuja kuiunga mkono serikali yetu. Hongera sana Africhem Group. Nimepita ndani ya kiwanda, nimeona kazi zinazofanywa. Panatengenezwa syrup, panatengenezwa vidonge, panatengenezwa pia capsules. Vyote vinatengenezwa hapa. Maeneo yote ambayo serikali imewekeza kujenga vituo vya afya, zahanati, vituo vya afya, hospitali za halmashauri, hospitali za wilaya, hospitali za mikoa, kanda na taifa, tunahitaji huduma hii. Kwa hiyo Africhem hamjafanya makosa kuwekeza kwenye sekta hii. Tayari soko lipo ndani ya nchi. Kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya rais wetu ambaye amejikita katika kusimamia maboresho ya sekta ya afya, kwamba tutaendelea kuwapa ushirikiano wa dhati kuhakikisha kwamba kiwanda hiki hampati hasara kama uendeshaji wake ni wa kawaida, na kwamba bidhaa yenu haiwezi kubaki hapa tukiwa tunahitaji, kwa sababu uwekezaji wenu ulitokana na mahitaji ya nchi, na kwa hiyo lazima tuende pia sambamba na malengo yenu ya uwekezaji wa kiwanda hiki. Wito wangu kwa Watanzania ambao mmeanza kupata ajira wale 90, fanyeni kazi kwa weledi na uaminifu na uwajibikaji wa hali ya juu, kwa sababu sekta hii kwanza kwa unyeti wake, lakini mbili, uwekezaji mkubwa huu, tuhakikishe kwamba huyu mwekezaji hapati hasara kupitia sisi ambao tumepata nafasi ya awali ya kuajiriwa hapa. Tunatamani nyie muwe mabalozi wa wengine, mtengeneze mianya wengine kuja hapa, kuja kupata ajira. Ushawishi wenu kwa kufanya kazi vizuri, hawa wataongeza mitaji, wataongeza tena dola milioni 20 nyingine, alafu tupate watu 300 wengine, tutakuwa tumefika mbali. Kwa hiyo niwapongeze watumishi.
Shule ya Msingi Masaka yenye usajili namba PS 0202178 iliyopo Ilala Kipunguni B, Dar es Salaam inakaribisha wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Tunajivunia matokeo bora katika mtihani wa kitaifa 2024 ambapo shule yetu imepata wastani wa juu na ufaulu wa daraja A bora. Shule yetu inatoa elimu bora kwa kuwa na walimu wenye uzoefu, miundombinu ya kisasa na mazingira mazuri ya kujifunzia na kukuza vipaji vya wanafunzi. Nafasi za bweni kwa wavulana na wasichana, tunatoa mazingira salama kwa wanafunzi wote. Walimu wabobezi wenye kujituma na wanaoendana na viwango vya juu vya kitaaluma, miundombinu ya kisasa, heshima kwa imani zote. Shule inaheshimu imani zote za dini na tunajitahidi kujenga mazingira ya ushirikiano na kuheshimiana bila kujali tofauti za kiimani. Jiunge na shule ya Msingi Masaka ili mtoto wako ajenge msingi bora wa kukuza kipaji, elimu, huku akiheshimu na kushirikiana na wengine. Kwa maelezo zaidi na usajili, tafadhali tembelea shule yetu kupitia 0713 322 737 au 0762 085 152.